Kauli kama hizi si vizuri kuzitoa bila kuwa na kufanya utafiti wa kutosha na kujiridhisha ukweli wa jambo kama hilo. Kwa sababu sasa kama inapoenda kwenye umma, huenda kwa wale waliokuwa hawajui milioni 6 ni eneo kubwa kiasi gani, ekari milioni 6 ni eneo kubwa kiasi gani, wanasikia kumbe ekari milioni 6 kumbe ni zaidi ya mkoa wa Simiyu. Sasa wanasema sasa kila mtu ataona kumbe hii kauli ni yao, ni ya kupotosha, kwa sababu hakuna mwananchi anaweza kuamini kuna mtu anamilikishwa eneo lenye ukubwa wa mkoa mzima au zaidi ya mkoa mmoja. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wetu wa kisiasa kwamba kauli kama hizi tunapozitoa tuzitoe tukiwa tumefanya utafiti na tuna ushahidi wa kutosha, sababu vinginevyo wawekezaji wanaziona kama ni za kupotosha na zina hila mbaya kwenye uwekezaji, mazingira ya uwekezaji, na si kwamba mtoaji wa kauli ana nia ya kulinda na kusimamia, kutetea sheria za nchi zifuatwe. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa viongozi wetu wa kisiasa. Tunawaheshimu na tunathamini hoja zao hasa zinapolenga katika kutetea maslahi ya nchi yetu. Lakini basi kauli hizo zitolewe katika namna ambayo zinaleta heshima, sio tu kwa nchi lakini kwa msemaji pia zinaleta heshima kwamba anazungumzia kitu ambacho kinaonekana kweli kina ukweli ndani yake. Sasa huo ndio wito wangu na hicho ndicho ambacho tume.